Wangeteremshwa ligi.
Wale alikuwa shushwa daraja, waende hata daraja la pili, kwa sababu ina maana amezalilisha ligi yetu kuifanya kama ligi ya mchangani. Sasa mtu huyu wa nini kubakia kwenye ligi kuu? Afai. Kwa hiyo adhabu ni ndogo.
Wanauliza mbona Simba hajapewa adhabu kama hiyo pale visiwani Zanzibar, kuingia kwenye vyumba vya kuvalia nguo ambavyo vilipaswa aingie na hajapewa adhabu.
Simba alitoka nje ya uwanja. Alikuwa ndani ya uwanja. Sasa unampaje adhabu? Wewe unampaje adhabu mtu alikuwa ndani ya uwanja?
Kiuka.
Eh? Afu na adhabu Simba si alishapewa katika ligi kuu? Alipewa adhabu. Tulipewa adhabu ya milioni ngapi? Si umelipa karibia milioni 20 sisi tulipewa adhabu hiyo. Sasa anataka adhabu gani? Lakini sasa wale zetu wale wamevuka mpaka barabara. Sasa unavuka barabara ukingwa na gari, afu utamlaumu nani pale? Maana pale barabara unavuka mchezaji. Mara gari limekuja limekosa breki limekugonga. Afu utalaumu TFF. Ule ni ujinga waliofanya, wale watakuwa shushwe daraja. Ile timu ni ya timu ya wauni. Umeelewa? Ile timu ndio maana tunavyosema Haji Manara alikuwa yuko sahihi kusema kwamba wenye akili wawili alikuwa sahihi, kwa sababu timu kabisa watu wenye akili hamwezi kufanya ujinga kama ule wa kutoka nje kabisa mtaa saba mnaenda kubadilisha nguo. Ule ni uhuni kabisa, haukubaliki katika mpira. Tena wale mimi ndio nalaumiwa, wale watakuwa shushwe daraja. Hii adhabu ni ndogo TFF hawa, kwa sababu si mnaibeba sana Yanga, mimi siwaelewi yani. Hii adhabu ndogo sana. Sema kwa sababu ndio ile TFF nao wana wapo, lakini ndio hivyo tutafanyaje? Lakini na shida.
Njoo hapa kwa yule ambaye alikuwa anamwaga maji pale, moja ya wafanyakazi wa Young Africans akionekana kumwaga maji na yeye kapigwa faini na takriban miezi 12 asionekane maeneo ya uwanja yale kwa kumwaga mwaga maji uwanjani. Kwako hii adhabu inamtosha ama ndo angefutwa kabisa?
Ile adhabu kwa pale kwa sababu naye mganga njaa yule inamtosha, miezi 12 inamtosha kwa nje ya uwanja. Asije kabisa viwanjani. Na mimi nikimwona uwanjani namtia makofi yule. Naambia TFF mimi nitawasaidieni. Yule baba mimi nikimwona makofi tu uwanjani asije. Nikimwona tu na mlamba mabao mimi.
Lakini na nyie Simba mlimwaga hayo maji, watu wanashutumu kulaumu. Kwa nini Simba na yeye hajapewa adhabu? Nyie kisingizio chenu mnasema kwamba wao wametumia bila akili kumwaga maji, sisi tulimwaga kwa akili.
Sisi hatukumwaga maji. Sasa sisi hatukumwaga maji. Maka yale sio maji, wale walimwaga wao ni dawa. Sisi tulimwaga maji. Yaani kuna vitu vitu tofauti. Kuna kumwaga dawa na kumwaga maji. Wale wamemwaga dawa. Umeelewa? Sisi watu walikuwa wana maji wananawa. Sio kama amemwaga. Yule kabisa anakwenda kabisa bwa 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 anamwaga kabisa. Yaani mpaka watu wa Ulaya yaani wakaonekana mbona ndio maana ile timu inaonekana ya kiuni. Yaani ile timu ligi yetu ya bara wameishusha thamani kwa uhuni wao. Watu wale ni wahuni, timu ya wahuni. Umeelewa? Ile Yanga ni timu ya wahuni kweli kweli. Haifai kuwepo kwenye ligi. Mimi nakwambia kweli. Mimi kama ningekuwa pale rais wa TFF, ile Yanga sasa mimi nimeshashusha daraja, nimepeka daraja la 4. Ikaanze upya.
Sio daraja la kwanza.
Kwa sababu kwanza ina matukio mengi. Ina matukio ya kupiga dawa kwenye vyumba, ina matukio ya marefa, yani ina matukio kibao yani ya ujanja ujanja tu. Sasa timu gani ya kuva? Haifai kabisa kwenye ligi. Yaani timu ni ya kushusha daraja. Sema tu TFF ndio hivyo anaibeba beba tu. Angalia sasa umesikia? Timu bora. BMT wamekaa.
Tunakuja mzee wa tunakuja.
Ndio twende huko mimi nimalize malize ndio na kwa sasa ndio twende kwenye BMT sasa.
Ngoja tuje hapa meneja wa pale benchi la ufundi Walter Hudson na yeye kafungiwa mechi tatu, michezo mitatu asionekanike pale kwenye benchi. Kwako adhabu hiyo inamtosha kwa kumsukuma Chama kwenye mchezo wa watani wa jadi kuleta sintofahamu, sio mchezo wa kiungwana, yeye kumsukuma Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama.
Ile pale atakiwa ile pale ile sawa, ile adhabu sawa, lakini wamekosa kidogo pale. Watakiwa na viboko. Yaani ile adhabu alipa faini na viboko. Yaani atakiwa kama hapa leo akianza adhabu yake anakula viboko vitano, akimaliza adhabu anameza viboko vitano. Kwa sababu yule ni mpumbavu. Kwa sababu hapo huwezi kumpiga mchezaji, unampigaje mchezaji? Alafu unampigaje baki una maana yule kapiga nembo ya taifa. Kwanza yule pale anatakiwa sio TFF.
Kwa hiyo Chama amekuwa nembo ya taifa siku hizi.
Yaani yule pale yule anatakiwa kwanza serikali ndio mchukulie hatua kwa sababu kaipiga nembo ya taifa. Unaipigaje nembo ya taifa? Yaani yule nani yule Walter Wilson yule atakiwa achukue, yaani akimaliza adhabu yake inabidi serikali imchukulie hatua ya kumpeleka jela kabisa na kakae jela. Maana sio mtu wa mpira yule. Unapiga nembo ya taifa? Yule kafanya makosa sana. Hapo serikali bana naomba ichukulie hatua, imchukulie hatua yule Walter Wilson, achukuliwe hatua kali.
Mzee Mabomu, tuje hapa tumalizie na Simba Mnyama mkali kapewa tuzo ya kuwa timu bora ya mwaka, na wengi wanahoji kivipi wekundu wa Msimbazi wamepewa kuwa timu bora ya mwaka na hajachukua kikombe chochote dhidi tu ya Muungano pale visiwani Zanzibar.
Sasa na pia wewe pia unahoji kupewa Simba timu bora? Unahoji naye? Wewe unahoji?
Lazima nikuulize.
Ah, wewe unahoja?
Kwa vigezo gani?
Ah, sasa hapo kwenye vigezo sasa ndo sawa. Vigezo cha kwanza kabisa wameangalia kati ya Simba na Yanga. Yanga sawa anachukua ubingwa, lakini je, wamethaminisha ule ubingwa? Je, ubingwa anachukua kihalali? Wakaangalia kwamba anapuliza dawa vyumbani, umeelewa? Wakina Arajiga wanaibeba Yanga, umeelewa? Yaani wakaangalia makosa kibao, ikaonekanika ubingwa tunempata hapa hastahili, umeelewa? Ni bingwa wa kupewa. Sasa kama bingwa wenyewe wa kupewa, tunampaje awe iwe timu bora? Umeelewa? Wakapiga simu FIFA. Maana mimi mwenyewe niliwaona BMT, wakapiga simu FIFA. Kupiga simu FIFA wakawauliza, bana hapa bana tuna timu mbili Tanzania hapa, Simba na Yanga. Je, nyewe kama FIFA katika mtazamo wenu mkiangalia timu bora kati ya Simba na Yanga ipi bora? FIFA akaambia timu bora ni Simba Sports. Yani maagizo kutoka FIFA. Sio BMT wenyewe, kwa sababu angekaa wenyewe BMT wale, umeelewa? Kwa sababu sio Tanzania wale wangefaa kuibeba Yanga, lakini ile FIFA ndo walitoa kauli ile, wakasema kwamba ile Simba Sports hiyo ndo timu bora Tanzania, kwa sababu hiyo ni timu inachukua nafasi ya pili, lakini kimataifa inafika mbali. Ina maana yapo ubingwa wake inapata kihalali. Haipati, yani haina makando kando, umeona? Kwa hiyo hiyo ni timu bora. Kwa hiyo Simba Sports ndio klabu bora Tanzania. Yaani asikuangalia mtu mwingine yoyote akakwambia oh Yanga ndio bora. Yanga haina ubora wote. Ndio maana sisi siku nyingi sana tulikuwa tuwaambieni hapa kwamba Simba ndio timu bora Tanzania, kwa sababu ubingwa, hata kama tunakosa ubingwa, sisi tunajua ubingwa tunakosaje. Kwa mfano kama msimu huu, ina maana leo tumepoteza karibia pointi ngapi? Kuna pointi mbili za Yanga Zanzibar tumezikosa zile kwa sababu ya marefa. Tumekosa pointi tatu, pointi pete na mbili kwa Azam, marefu akina Arajiga hao. Umeelewa? KMC ulikuwa ana pointi tatu KMC, lakini zote kapewa Yanga. Yaani Yanga ina maana kapewa pointi tatu hapa kwa mechi ya KMC, kwa sababu kulikuwa na penalti mbili. Kanyimwa KMC. Kwa hiyo ina maana kwa mfano kama hizo zote, kwa mfano kama zingekuwa Simba anapata zile pointi zake, Yanga zile pointi kama na KMC na nani Yanga anazikosa, Simba ndio anakuwa bingwa ambaye anastahili, kwa sababu Tanzania hapa bingwa ambaye anatakiwa kustahili ni Simba Sports, sio Yanga.
Asante.
Nashukuru.
The outside of his boot.